Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo twendi huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Romy Jons pamoja na mdogo wake. Romy Jons bana anaendelea kusisitiza ya kwamba tujitahidi bana tujenge sanamu la msanii Diamond Platnumz ili vizazi vijavyo wakiwa wanaliona ile sanamu wanaanza wanakuwa wakiulizia huyu ni nani? Kama sisi ambao tunaonaga mashujaa wale, unaambiwa huyu ni shujaa ambaye alipigana vita ya Kagera, huyu ni shujaa ambaye alifanya hiki. Ukimwona labda sanamu la baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, wanakuambia huyu ndo founder, yani huyu ndo mwanzi aliyepambana mpaka tukapata nchi yetu ikawa salama kutoka kwa koloni. Huyu ndio, yani unajua zile masanamu yote yanakuwa na maana. Sasa Romy Jons pia anasema kwamba tufanye juu chini tuweze kutengeneza sanamu la kwake Diamond Platnumz ambalo sanamu hilo watoto watakapokuwa wanauliza huyu ni nani, watakuwa wanasimulia kwamba huyu ni msanii mkubwa sana ambaye alifanya haya na haya, ambaye alitoa ajira kwa vijana wengi, ambaye alitengeneza mziki wa Tanzania kuheshimika nje ya nchi na vitu vingi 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 kama vile. Anaomba watu wafanye kitu kama kile. Ameweza kuposti picha, ni kama by the way ni mchoro wa Diamond Platnumz, lakini pia kuna watu kwa chini hapa nini, kama vile watu wanaenda kupiga picha, wanaenda kufanya nini, unajua zile, yani wanaenda kupiga kwenye picha, wanaenda kupiga picha kwenye sanamu la Diamond Platnumz. Romy Jons ameposti hiyo, anakuja kusema kwamba unahisi tunahitaji hili aliwekwe hata Bagamoyo, kwamba jamani, hivi mnahitaji hii sanamu tuiweke hata Bagamoyo, baadaye tuambie watoto wetu na wageni kwamba kuna kijana aliitwa Nasibu Abdul Diamond Platnumz. Alibadilisha sana maisha ya vijana kuanzia kwenye kuajiri, kufanya asilimia kubwa kutafuta pesa na sio starehe, na kuitangaza nchi pamoja na lugha yetu nchi nyingi sana duniani kupitia sanaa yake na kipaji chake alichokuwa amejaliwa na Mwenyezi Mungu. Au japo Bwana Jamali amtengenezee hata the storybook jamani, au tuache tu hivi hivi jamani, ifie tu, ifie hewani. Kwa hiyo anaomba kitu kwamba unahisi tunahitaji hili swala liwekwe hata Bagamoyo, maanake sanamu la Diamond. Baadaye tuambie watoto wetu na wageni kwamba kuna kijana anaitwa Nasibu Abdul alimaarufu kama Diamond Platnumz, alibadilisha sana maisha ya vijana kuanzia kwenye kuwaajiri, kufanya asilimia kubwa kutafuta pesa na sio starehe. Kwa hiyo Diamond, Romy Jons anataka kutuaminisha kwamba Diamond ndo amesababisha mpaka vijana wengi wanatafuta pesa na sio kwenye kufanya kwenda kwenye starehe tu, wanatafuta pesa, wanatunza, wanawekeza vitu kama vile. Akaenda kusema kwamba na kuitangaza nchi pamoja na lugha yetu nchi nyingi duniani kupitia sanaa yake na kipaji chake alichokuwa nacho. Au Bwana Jamali April amtengenezee hata the storybook jamani, au tuache tu kama ilivyo. Mimi nauliza tu, naomba tu ushauri kwa mashabiki. Wasa kwamba kwa hiyo unataka afe? Wasema mwambie mdogo wako akimaliza ile nyumba yake ajenge uwani kwake, msichoshe. Serikali ina majukumu mengi sana. Kwa mnataka tumjengee sanamu ili iweje? Rayvanny anatoka anajiita Rayvanny lakini sio yeye, akasema kwamba nitamani tujenge pale Ikulu, sema nchi ishauzwa. Anasema kwamba sanamu si anazo ndani. Sanamu si anazo ndani kwake. Sasa nataka la nje kabisa. Yeye ni nani? Kafanya nini kikubwa? Au mnatafuta kiki za kipumbavu? Saizi kila ngoma akitoa ni mbaya, ashashuka kama kina Benipo tu huyu. Hana kitu chochote. Huyu anajiita Taita Konde Gang. Wasema kwamba tupate sanamu lake baba. Wasema kwamba tunaachaje bro? Kiukweli hakuna alofika level zake. Bora itengenezwe sanamu. Yaani kama vipi tutamkumbuka kwa njia hiyo tu. Wasema kwamba tumjengee pale airport jamani, kwa nje. Wakija wageni na watu wote wawe wanauliza huyu ni nani, na sisi tunawaelezea ni Simba. Wasema kwamba proud of you TZ, a special and Platnumz. Wasema kwamba kwa wale kwa roho zetu mbaya za chuki tuache kama ilivyo tu bro. Wanasema kwamba naona tuache tu kama ilivyo. Wanasema kwamba kaka la J the DJ aka Bodyguard wa Lukamba asiyekosea Blaze ajengewe sanamu huyu mshikaji, sio siri.
Wanasema kwamba hapo mie nakubali sana kikweli. Wanasema kwamba the storybook na sanamu liwekwe pale pale alipo askari wa posta. Wanasema kwamba bro ajengewe sanamu Kojani. Wanasema kwamba Januari Aprili itakaa poa sana. Hii inaungana, mimi naungana na Romy Jons. Diamond Platnumz ana mchango wake kwenye tasnia yetu, tukubali tukatae. Huyu mwamba amefikisha mziki mbali sana na historia yake ijulikane kabisa. Wanasema kwamba God bless you. Wanasema kwamba tusiache ilivyo, sanamu ijengwe, tusherekee mafanikio na uwezo wa Diamond Platnumz katika mziki wa Tanzania. Wanasema kwamba Romy Jons, huwa hii Januari hadi inaisha utokuja kupata posti kubwa kupitia hii. Yaani umeupiga mwingi hatari sana. Sema umesahau kuwatagi wahusika, maana huu ni ukweli usiopingika. Diamond anastahili heshima hiyo. Ikiwezekana yawekwe mabango matatu, Bagamoyo la pili Posta, la tatu ya Poti. Mwamba ni mshikaji ambao kapambana sana kufikisha mziki hapa. Sasa hivi Tanzania tunaheshimika mziki wetu kwa sababu ya Simba. Wanasema kwamba yani kaka, mimi naumia sana, kwa nini watu hawaoni kwamba inabidi tujenge sanamu la Platnumz, Simba wa Afrika na dunia kiujumla? Wanasema kwamba Jamal Aprili atengeneze the storybook ya mshikaji. Wanasema kweli tunahitaji aliweko, lakini sio kama hilo lililochorwa hapo, litafutwe zuri zaidi. Wanasema kwamba anastahili Diamond Platnumz Simba, sisi tutalipia pesa. Tuambieni tu ni wapi eneo linapatikana, tununue alafu tumjengee sanamu lake. Wanasema kwamba hebu kwanza tuache na itengeneze storybook alafu tuone inakuaje. Wanasema kwamba kwende huko Freemason yake mjinga huyu. Wanasema kwamba yani kakake okay, wanasema kwamba liwekwe Wasafi pale. Wanasema Bagamoyo mbali sana huku mjini, hata Tandale alipokulia litafutiwe sehemu lipigwe vizuri alafu likiwe na uzio. Watu wakitaka kwenda kuangalia au kupiga picha wanaenda kupiga picha. Huyu mwamba akafanya kazi kubwa sana. Wanasema kwamba ajengewe sanamu pale Posta. Wanasema kwamba Bagamoyo mbona mbali sana jamani, unaonaje akiwekwa Kariakoo pale Msimbazi? Wanasema kabisa mwamba akafanya kitu kikubwa sana, mweke kitu kama hicho Bagamoyo na Jamali atengeneze the storybook ya mwamba. Wanasema kwamba kwenda huko pembeni akae Mwijaku na kibakuli chake cha hela akiwa anaomba msaada. Hizo ni baadhi ya